Bwana, aliye mbele yetu ni Dr. Muba, miongoni mwa viongozi vijana kwenye uongozi wa klabu ya Simba chini ya Murtaza Mangungu kwenye asilimia 51. Na yeye amekuwa sehemu ya kutia ubani, sehemu ya kuitikia amen kwenye dua kubwa iliyofanyika hapa katika eneo hili la Simba Mo Arena na kushuhudia hali ikiwa njema sana. Bwana Dr. Muba, atakutuambie leo mmefanya dua kisha kwamba mnamlilia Mungu msimu uwe na neema kwenu, mwepuke na madhila yote. Nini ambacho wana Simba wanatakiwa kisikie dunia nzima kutokana na kilichofanyika hapa leo?
Nakushukuru. Kikubwa ni kama maana ya dua ilivyo. Dua maana yake ni kumwomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma, yeye hajasema watu wamuombe nini. Yeye kasema niombeni nitakupeni, duuni fastajib lakum, niombeni nitakupeni, nitajibu maombi yenu mkiniomba. Kwa hivyo sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu na ni kawaida hii tunafanya kila mwaka, lazima kabla tujaanza jambo lolote lazima tuanze na kumwomba Mwenyezi Mungu. Kama ilivyo kawaida katika kila jambo unalolianza tunasemaga bismillah, sio? Unamtaja Mungu unalianza jambo lolote lile. Kwa hivyo na sisi kama ilivyo ada kila mwaka msimu kabla hujaanza lazima tumuombe Mwenyezi Mungu. Ni katika kumwomba tusaidie tuwe na msimu mzuri. Ndio nia kubwa. Kwa hivyo sio sisi tulikuja hapa tu kuja kwa kumwomba Mungu, hata wana Simba ambao hawajakuja hapa, hawajapata nafasi ya kuja hapa huko walipo, pia na wao wamuombe Mungu kwa ajili ya timu yao.
Na kizuri ni kwamba nimeona hamasa kubwa sana, tamaa, hari, wani wanachama mliojitokeza hapa wengi wana sura zenye matumaini makubwa sana na namna ambavyo timu ilivyo. Kwako wewe unaona msimu namna gani ambao unakwenda 24 25 kwa Simba yako?
Ligi yetu haijawahi kuwa na msimu, haijawahi kuwa na ligi ambayo sio ngumu. Kwa hivyo msimu tunauona hautakuwa msimu mwepesi, lakini sisi tumejiandaa vizuri. Mnajua mnajiandaa kuanzia juu kwenye uongozi, si ndivyo? Kwenye sajili, kwenye idara mbalimbali katika klabu. Kwa hivyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano, na ndio maana tunamwomba Mwenyezi Mungu. Unaweza mkajiandaa lakini isiwe, sio? Kwa hiyo tumemwomba Mwenyezi Mungu pia kwenye maandalizi yetu ambayo tunajiandaa nayo, basi tuwe na msimu mzuri kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Bwana, hii ubaya ubwela kama imekutosha hivi. Ujumbe gani unaenda hapa? Yaani ujumbe gani msimu unapelekwa? Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Yaani wenyewe tu ukiutaja tayari ni ujumbe.
Kwa tayari shida.
Ubaya ubwela.
Kwamba mmechoka wana Simba.
Wana msemo mmoja wa kule Morogoro wanasema kasinyala kanya kabongola kanya. Yaani tuko pamoja.
Kwamba msimu iwe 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 isiwe.
Tunapambana, mapambano.
Lazima kieleweke. Bwana, jezi kali. Lakini watu wanaishi sana ile neno sanda, watu wa huko upande wa watu wengine lakini kwangu mimi naona jezi ni bora sana. Nini ambacho kimezingatiwa kwenye ubunifu wa jezi kwenye msimu huu?
Kwanza kabisa tuseme watu lazima wajue kwamba sisi tumempa mtu ambaye amesponsor, amechukua hiyo kandarasi ya kutengeneza jezi na yeye anauza, lakini anailipa club kwa namna nyingine. Kwamba anatengeneza jezi ya namna gani, lazima tumwambie kwamba tunataka jezi ambayo ni bora, jezi ambayo mashabiki wetu wataipenda, na tumeona jezi ni nzuri, quality ya hali ya juu sana. Kwa hivyo na mimi nipata bahati ya kuongea na mwenyewe Sanda. Anasema kwamba ni msimu mzuri sana wa jezi zake, manake anauza sana, anauza sana. Yaani kadiri watu wanavyouliza ile Sanda ndivyo wanavyouza. Ndivyo wanavyouza. Kwa hivyo actually Sanda naye ni brand name yake ya biashara. Kwa hiyo hatuwezi kumpangia yeye aandike jina gani, sio? Ni biashara yake. Kwa hiyo ni brand name yake ya business yake. Kwa hivyo ni sawa, na sisi tunataka quality ya jezi. Quality iko juu, watu wameitikia, imenunuliwa sana ile jezi.
Bwana, kidogo tu tumeona kuna utata hapa kwa Kibu Dennis hapa. Uongozi umetoa tamko kabisa pale Morogoro kwamba bwana kijana mtoro kwenye kituo chake cha kazi. Hii ina maana gani kwa maslahi mapana mchezaji mwenyewe tu kuambiwa na mwajiri wako hadharani kwamba wewe ni mtoro? Hapa mlikuwa mnamsemelea kwa wanachama au nini ambacho Simba alikuwa anataka kufikisha ujumbe kwa wanachama?
Hapana, ni kutoa ile sintofahamu.
Kwa sababu kuna muda ambao wachezaji wanatakiwa waonekane kwenye eneo la mazoezi, lakini hawamuoni mmoja. Kwa hivyo lazima wajue mmoja huyu yuko wapi. Kwa hiyo kama sisi tunakuwa hatujui yuko wapi, lazima tuwafahamishe jamii ijue kwamba huyu mtu yupo mazoezini ama hayupo mazoezini. Lakini pia inawajengea wachezaji wenyewe pia na wenyewe kujijenga kinidhamu. Hii ni eneo lao la kazi, maisha yao wanatengeneza katika kazi hii ya mpira. Kwa hivyo wanatakiwa kuiheshimu, kuipa thamani kila kitu, kwa sababu ndio maisha yao wanatengenezea hapo na familia yao. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo linawajenga wengine kesho wasifanye vitu kama hivyo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana kaka.